Fertilizer ilikuwa inatusumbua zamani, 6,000, 7,000, nimeteremusha imekuja shilingi 2,500. Lakini kwa sababu tulipata shida juzi ya kiangazi, watu wengi wakatumia pesa zao, pengine watakosa pesa ya kurudi mashambani. Mimi hiyo bei ya mbolea nitateremusha chini tena, na bei ya mbegu nitateremusha chini tena, ndio sisi turudi mashambani, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Mnajua nyinyi msipoenda mashambani Kenya italala njaa. Mko na hiyo habari? Kwa hivyo mimi nawauliza ya kwamba kwa sababu tunaambiwa ya kwamba kuna El Nino inakuja, nyinyi mlio wakulima mrudi shambani, nitapunguza gharama ya mbegu, nitapunguza gharama ya mbolea, mtusaidie kuzalisha chakula, ndio sisi tusilale njaa. Lakini vile vile nimepanga vile tutahakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha. Eldoret hoye! Uasin Gishu hoye! Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari? Na mimi niko tayari mbaya sana, si ndio? Hii kazi mnasema tuendelee ama tuendelee? Niendelee kujenga manyumba, nijenge masoko, nijenge hostel ya watoto wetu, nijenge hizi mabarabara, niunganishe stima, nijenge Kenya. Hebu nione wana wanasema tuendelee na kazi.